Mashabiki wa timu yoyote ile wao wanahitaji mafanikio kuliko kuifunga timu. Naelewa Yanga na Simba namna ambavyo wako na utani ambao wanahitaji kushinda mchezo wa Simba na Yanga kuliko kitu chochote kile.
Mm.
Lakini nadhani halipaswi kuwa lengo mama la msimu. Yaani haya, okay. Simba kwa mfano wangekuwa wamemfunga Yanga kwenye misimu yote ambayo Yanga amekuwa bingwa, alafu Yanga amekuwa bingwa. Wewe unadhani kwamba wangekuwa wanafurahia? Sidhani kama wangekuwa wanafurahi.
Usiende mbali, turudi kwenye msimu minne ya Simba anachukua ubingwa.
Anachukua ubingwa.
Mm.
Simba kwenye misimu minne yote ile anachukua ubingwa, kamfunga Yanga nafikiri mara mbili. Kwenye ligi mara moja na CR ilikuwa kipindi hicho inaitwa Azam ile.
Mm. Ndio.
Anafunga goli 4 ile mara moja.
Ya kwenye
Kwa hiyo kwenye misimu minne kamfunga Yanga mara mbili.
mara mbili.
Umeona, lakini bado Simba alikuwa na uwezo wa kumtambia kwenye mafanikio ya
Yanga
Kwenye
mataji.
ya mataji.
mafanikio ya mataji.
Yes.
Lakini Yanga alikuwa hawezi kutamba kwa sababu wewe mimi umenifunga lakini mimi nimechukua ubingwa.
Hawezi kumtamba kwamba hujanifunga. Yeah.
Kwa hiyo sometimes pia mashabiki wanapaswa kuanza kufikiria vizuri na kuhakikisha kwamba kile ambacho kinazungumzwa na mtu ambaye anagombea wajaribu kukichuja.
Mm. Yeah.
Mimi kwa upande wangu, kiongozi ambaye anataka kupata nafasi ya kuiongoza timu yangu akiniambia nitaifunga Yanga kipindi changu chote, simchagui.
Ndio.
Kwa sababu hana maono ya kuifikisha klabu pale ambapo mimi nahitaji.
Mm.
Yaani sera ambazo zinahitajika ni kwa ajili ya kujenga timu iweze kuwa tishio Afrika kama ambavyo mwekezaji anahitaji kwa mfano. Sio kama unaelewa eh? Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa kauli hizo it's like kile ambacho Mangungu alikuwa anakihitaji ilikuwa ni tofauti na maono ambayo alikuwa nayo nani? Mwekezaji. Sio kama unaelewa.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia mashabiki wanapaswa kujaribu kuchuja kile ambacho mtu anakizungumza. Lakini pia nadhani kwa namna mfumo ulivyo wa uendeshaji wa klabu ya Simba, hata akienda mtu yeyote yule sasa hivi pale Simba hawezi kufanya chochote.
Mm. Mm.
Yaani sasa hivi hata huyu mzee Saidi ambaye anaongea hapo, tukimpa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Simba kwenye upande wa wanachama, sio kama unaelewa, anaweza asifanye chochote kile.
Mm.
Kwa sababu mashabiki wa Simba wenyewe kwenye mkutano mkuu ambao ulifanyika mwaka nadhani 2019 kama na kumbukumbu nzuri, sina kumbukumbu nzuri, si 2018 19, sawa? Walikubali katiba mpya ambayo ilifanyaje? Ilipitishwa na ilikuwa inazungumza kwamba chombo ambacho ni cha maamuzi kwenye klabu ya Simba ni bodi ya wakurugenzi ambayo inaundwa na watu kadhaa kutoka kwenye upande wa mwekezaji na watu kadhaa kutoka kwenye upande wa wapi? Wa wanachama.
Wanachama.
Lakini mwenyekiti wa ile bodi ni nani? Ni mwekezaji. Sio kama unaelewa eh?
Mwekezaji ndio. Yeah.
Alafu makamu mwenyekiti wa bodi ndo anatoka wapi?
Kwa wanachama.
Kwa wanachama.
Mm.
Sasa ukijaribu kuangalia ile bodi namna ambavyo imeundwa, watu waliomo mule, watu wengi ambao wana nguvu, sawa ni wa mwekezaji.
Wengi wa mwekezaji. Wa mwekezaji. Mm.
Inawezekana namba ya watu ambao wapo inaweza ikawa iko sawa sawa tu upande wa mwekezaji na upande wa wanachama, lakini watu ambao wana nguvu
Mm.
Mm.
ni kwa upande wa mwekezaji.
Mwekezaji.
Ukiondoa tu kwamba mwenyekiti ni mwekezaji, lakini tu hata watu wengine ambao wana nguvu kwenye hiyo bodi wapo kwenye upande wa wawekezaji. Inamaanisha kwamba ile katiba ambayo ilipitishwa kwenye mkutano mkuu siku ile, I think Diamond Jubilee kama nakumbuka mzuri, sawa, ndio mzizi wa matatizo haya yote ambayo yanaonekana mpaka sasa hivi, sio kama unaelewa. Kwa hiyo hata kama Mangungu akiondoka akija mtu mwingine, sio rahisi na ndio maana hata I think alikuwa ni kuna kiongozi mmoja wa Simba alishai kuwepo kwenye eneo ambalo yupo Mangungu, sio kwenye eneo ambalo yupo, kwenye ile bodi ya wakurugenzi, akaondoka.
Mm. Mm.
Na yeye alizungumza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaona haviendi sawa. Moja kati ya hivyo vitu ni hivyo namna ambavyo timu inaendeshwa. Lakini sasa ukiacha hayo mkule, Simba ina pande mbili, sio?
Mm.
Kwa mwekezaji na upande wa wapi?
Ndio.
Wa wanachama.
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 Mpaka sasa hivi tunapozungumza, mara ya mwisho kusikia Simba wanasajili wanachama wapya ni lini?
Ah, sio.
Ni muda mrefu, sio?
Sijasikia muda sana.
Kama ni muda mrefu, inamaanisha kwamba Mangungu yupo kwenye upande ambao ni bubu.
Mm.
Automatically tu ukiwa kwenye upande ambao watu wapya, kwa sababu Mangungu yes yupo kwenye upande wa wanachama.
Ndio.
Upande wa wanachama ili uwe na nguvu lazima muwe mnaweza kusajili wanachama wapya, wao wanakuja, sio kama unaelewa.
Eh, eh.
Na kama wanakuja wapya, manake ndivyo ambavyo nguvu yenu kwenye pesa inazidi kuwa kubwa.
Inaongezeka.
Watu wanalipia kadi, watu wanajisajili, wanalipa hela, sio kama unaelewa.
Eh. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Mangungu angepata nguvu kwenye chombo cha maamuzi kama upande wake ungekuwa una uwezo wa kuongeza kitu kwenye swala la kiuchumi kwenye klabu yake.
Mm. Mm.
Lakini
Kuna uwezekano kuna maswali unaweza ukamuuliza Mangungu na akawa hana majibu na
Akawa hana cha kujibu. Na kwa upande wangu mimi Mangungu ukimwambia kuhusiana na maamuzi mengi ambayo yanatokea kwenye klabu ya Simba unamuonea, kwa sababu yupo kwenye upande ambao bado hauna meno, hauwezi kuchangia chochote kwenye swala la kiuchumi ambalo ndio muhimu zaidi kwenye timu yoyote ile kwenye mpira wa miguu. Sasa hivi Mangungu anaweza kwa mfano Mo Dewji akasema sasa hivi hapa bwana tunataka labda tununue wachezaji 15 kwenye dirisha lijalo la usajili. Wachezaji wote wengine waondoke. Yaani Ahoua aondoke, sijui Chemalone aondoke. Mangungu anaweza kabisha? Hawezi kubisha kwa sababu yupo kwenye upande ambao hauchangii pesa nyingi kwenye nini? Kwenye swala, yani hauchangii kwa kiasi kubwa kwenye uchumi. Kwa nini haichangii kwenye uchumi? Kwa sababu mfumo wa kudaili wanachama mpaka sasa hivi haupo, yani wanachama wapya hawadailiwi, na hata kwenye kulipia kadi hapana, hawafanyi kimya kimya.
Labda wanafanya kimya kimya.
Hawafanyi. Simba hawadaili wanachama wapya.
Bana. Kweli.
Kwa hata kama huyo mzee Saidi Young Africans, mfumo ni tofauti,
Ndugu zao umeona haona mahala Young Africans. Lakini Simba bado ana changamoto ya transformation pia.
na ndio maana mpaka sasa hivi tunapaswa kuulizana wamefikia wapi.
Unajua sisi ligi yetu mfumo wetu tuliweka wenyewe mbovu. Yaani kuna vitu tunavificha sana, kwa hiyo hata kupata taarifa leo hii, yani wewe Mkule ni mwandishi wa habari, kuna mtu mtaani anakutegemea wewe apate taarifa kamili kutoka kwako, lakini wewe mwenyewe uzipati kwa sababu watu wanazificha. Kwa hiyo mfumo wa uendeshaji wa hivi vilabu vya hapa kwetu umekuwa ni mgumu. Mimi nitaka nizungumze sehemu moja. Simba msimu wa 2024-25 umeisha. Wanapaswa kuanza upya kwenye kuelekea msimu wa 25-26.
Ndio.
Kuanza upya ni vipi? Kuangalia sasa. Huu ni muda wa kuisupport timu yao, waache kupiga kelele, kulalamika. Mimi sizungumzii mambo ya uongozi, ila nazungumzia uwanjani. Mimi kuna matatizo mengi ndani ya uwanja ambayo nimeyaona kwenye msimu huu kwa upande wa kikosi cha Simba. Moja kati ya sehemu kubwa nilimsikia hata Mzee Saidi akasema kwamba wao hawana namba 10 mzuri. Haya, achilia namba 10. Hawana namba 8 mzuri. Yaani namba 8 yule ambaye anakuwa na uwezo poa, mimi niichukue mechi niichezeshe. Nifanye yani kitu ambacho aliyekuwa nyuma hapo Chama alikuwa anafanya vizuri sana kwenye position aliyokuwa anacheza yeye, alikuwa na uwezo.
Ndio.
Yaani ndio ilikuwa engine ya Simba. Tunachezaje? Huu ni muda tunashambulia, huu ni muda tunapumzika. Unajua Mkule, kwenye mchezo wa mpira wa miguu sio kila muda unapaswa kushambulia tu. Kuna muda unatakiwa upooze mashambulizi, utulie, upige pasi nyingi eneo lako, ufungue mianya ya mpinzani. Anapovutika kuja unaona space, ndo mnaenda. Lakini mkiwa mnaenda tu kila muda mtaacha space wazi, mnapigwa counter, mnashambuliwa. Kwa hiyo Simba kuna viungo anahitaji kuongeza nguvu.
Ndio.
Ngoma ni mchezaji mzuri lakini umri umeenda, kasi inapungua. Mechi ya dabi mimi nilalamika sana kwa nini mwalimu aliamua kumtoa Kagoma na mwacha Ngoma. Ngoma sio kiungo mzuri wa kukaba eneo kubwa la uwanja. Sawa. Zo Kagoma sio mchezaji fulani wa kunusa hatari, hii pasi itapigwa pale. Ila ni kiungo ambaye anajua hii pasi imepigwa naenda kwa STEV NJEMA, anaweza kufika pale akaenda kuharibu mipango ya Njema. Umeona? Lakini Ngoma ni mchezaji mzito. Yaani ni ana dakika kadhaa, baada ya hapo anachoka. Kwa hiyo Simba hawana namba 6 yule ambaye anaweza kubeba hayo majukumu yote. Wanaye Kagoma wakimvumilia akirekebishwa kwenye viwanja vya mazoezi, lakini namba 8 wanamtoa wapi? Huu ni muda wa kuijenga timu yao uwanjani. Okay, akiumia Musa Pinpin Kamara, nani anakwenda kukava majukumu ya Kamara? Watasema wana Ali Salim, lakini huyo huyo ni kipa ambaye bado watu wengi hawana imani naye, mashabiki na wanachama wa Simba. Beki pia changamoto, lakini pia changamoto ya kiufundi ambayo mimi niliona pia wanapaswa kurekebisha Simba kwenye turnover, yani kikosi chao chote kinakatika. Wakipoteza mpira, namna ya kureact kutafuta mpira ni changamoto. Kwa hii issue ni ya uwanjani. Simba anapaswa kutengeneza kuwa timu. Na mimi nawasifu mashabiki na wanachama wa Simba. Huu naweza nikasema ni msimu wao wanaelekea kwenye malengo. Huu ni msimu ambao si utemi kama mafanikio, ila ni msimu wa hatua zaidi wameupiga. Lakini unaweza kawa pia ni msimu wa mafanikio kama kuna malengo walikuwa wamejiwekea. Kwa mfano mimi nasema wamefanikiwa kwenye CAF Confederation Cup. Lengo lao lilikuwa ni kufika nusu finali. Sema si binadamu tuna tabia fulani, ukifika mahala unaongeza malengo yako. Lakini kwa hatua waliofikia tayari ni mafanikio. Walikuwa wanataka kufika hatua ya nusu, wakabarikiwa wakafika finali. Watu watawahukumu kwa finali, lakini haikuwa malengo yao finali.
Yes.
Lengo lao lilikuwa afike nusu. Lakini kwenye ligi ndani ni kupambana, walisema wanaitengeneza timu. Tumeiona wamemaliza nafasi ya pili. Niliyosoma hata chapisho la Ahmed Ally vingi, mimi si wadai kwa kweli.
Hawadai.
Nilisoma ile chapisho nikaelewa kweli lengo lao lilikuwa ni kuitengeneza timu na wanatengeneza timu, tumeiona.
Wamekusanya pointi nyingi kuliko msimu uliopita na msimu wa nyuma.
Kwao ni mafanikio.
Umeona, kwao ni mafanikio kwa namna ambavyo malengo ambayo waliyaweka. Okay, wewe mkule nikuulize, Simba msimu huu walikuambia wanataka nini?
Wao walikuwa wanatengeneza timu.
Sasa si wameshafanikiwa, timu imemaliza nafasi ya pili,
Wanatengeneza timu.
Vingine ilikuwa bonus.
wameenda mechi ya mwisho, ndo kwamba mechi ambayo wakifungwa ndo mtu anakuwa bingwa.
Zingine bwana.
Kwa hivi ni bonus. Sasa watu wanaihukumu Simba kwa sababu imefungwa na Yanga, imekosa ubingwa, lakini tukumbuke ni timu ambayo imejengwa upya.
Ndio.
Walituambia tunatengeneza timu. Kwa hiyo na walikuwa shirikisho wafike nusu fainali, wamefika fainali.
Yes.
Watu watawadai taji kwa sababu wamefika fainali, lakini Simba na RS Berkane yani ni timu mbili tofauti kiuwekezaji. Wenzetu wametupiga hatua pakubwa sana. Kwa kwangu mimi Simba wanachama wanapaswa kuwa wavumilivu.
Mimi umesikia?
Si walalamikiwa ambao wanamkataa Mangungu, ila huu ni muda wa kuisupport timu yao. Sehemu ya mapungufu wazungumze bana, no tunahitaji fullback wa kushoto bana, tunahitaji fullback wa kulia. Yani wa point sehemu za kuijenga timu. Wakianza huyu aondoke, kiongozi hafai, kiongozi yule,
Yeah.
Itakuwa ni changamoto.
kiongozi ni changamoto wao.
Sasa umesikia mkwe?
Yeah.
Mmoja kati ya kitu ambacho kitakuwa ni shida kwao, sawa?
Yeah.
Sasa hivi Simba wanapaswa kuulizana maswali ambayo ni ya msingi.
Ndio
Umeelewa eh? Hakuna wakati mzuri wa kuulizana maswali ya msingi kama sasa hivi.
kweli kabisa.
Mimi naweza kama ni, kwa mfano ningekuwa shabiki wa Simba, mimi ningekuwa tayari msimu ujao tusifanye vizuri, lakini swala la transformation nijue limeendaje na nijue tunalisolve vipi, na ombwe ambalo lipo kwenye namna ya kuendesha timu nijue ni namna gani ambavyo tunalisolve na ni kwa nini lipo. Yaani ni kwa nini mtu ambaye ana 51%, mtu ambaye anaongoza 51% Mangungu hana sauti kwenye bodi kuliko mtu ambaye anaongoza 49%. Umeelewa eh? Hicho kinaweza kuwa kiini cha matatizo, lakini yani of course kwangu mimi hicho ndio kiini cha matatizo ambacho nadhani wanapaswa kuanza kudeal nacho sasa hivi. Yaani haya mambo mengine ya uwanjani na nini ni mambo ambayo sometimes huwa yanakuja ili yanakuja kwa sababu ya uongozi ukiwa pia umefanya umetulia. Kitu ambacho tunakiamini ni kwamba kuna uwezekano sasa hivi Simba wakasajili wachezaji wazuri, msimu ujao wakafanya vizuri, alafu haya ambayo tunayazungumza sawa yakaja kutokea baadaye, alafu wakaanza kufanyaje, kulaumiana kwamba kuna kipindi tungeweza kuyanyoosha mambo yangeenda sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi wanapaswa kuulizana mambo ya msingi sana kuhusiana na namna ambavyo timu yao inaweza ikawa inaongozwa, hasa kwenye haya masuala ya kwamba wanapaswa kujaribu kuangalia mfumo wa mashabiki ama wanachama kuweza kuendelea kuingia kwenye mfumo wa Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanapaswa sasa hivi kuulizana kabla hata ya kurekebisha hii timu yao, kitu ambacho nadhani lazima wataendelea, kwa sababu timu ya mpira wa miguu kazi yao ni kucheza mpira, lazima warekebishe kile ambacho wanakifanya kiwanjani.